QTV, we set standards.
Hapa ni Q Sports ya QTV, inafahamika kama Kudro Kaiza. Huwa anakisha na kupitisha kwenye story mbalimbali za michezo ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini story kubwa sana ni kuhusiana na issue ya timu ya taifa ya Tanzania, ambapo usiku wa jana ilipokea kipigo kizito sana kutokea kwa taifa la Algeria, ambapo walikuwa wanagombania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON 2023, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ilipokea kipigo hicho kizito cha magoli 2-0, na Watanzania wengi wamekuwa wakitupia lawama safu ya ulinzi wa timu ya taifa kwa sababu imekuwa inaongozwa na wachezaji wafupi, kwa sababu nusu ya ukuta wa timu ya taifa ni wachezaji wote ni wafupi, na mashabiki wengi wamekuwa wanaitupia lawama timu ya taifa na kocha wa timu ya taifa wanashindwa kuchagua wachezaji ambao wana vimo virefu kuweza kumudu baadhi ya mipira ya juu ambayo inatumika. Na mpaka hivi sasa kwenye kundi linaonyesha kwamba Algeria wanaongoza kundi hilo huku Tanzania ikishika nafasi ya tatu. Kwa muktadha huo basi Tanzania inahitaji pointi 4 tu mradi kupata nafasi ya kufuzu kuelekea 2023 kushiriki michuano ya AFCON, kwa sababu wao wana pointi 1 na timu inaongoza kwa pointi 6. Akipata bahati ya kusuruhu ama kushinda mechi na Uganda ama kusuruhu mechi na Niger, atabahatika kupata pointi 4 ambazo zitamwezesha yeye kuvuka kwenda kuelekea nafasi inayofuata. Basi inafahamika kama Kudro Kaiza, na hii ilikuwa ni Q Sports ya QTV.